Karibu tuangalie katika kurasa za mbele magazeti ya leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Agosti 9, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likieleza mageuzi kilimo na uvuvi. Rais Samia atoa maelekezo mapya kuwainua wakulima, wafugaji na avutiwa na utekelezwaji wa BBT huku mbolea ya ruzuku na vifaa vya uvuvi vikitajwa. Maziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa kuongeza uzalishaji huku wadau wakitaja mbinu za uzalishaji. Na imenukuliwa sehemu ya kile ambacho alikisema Rais Samia, lengo la serikali ni kutumia hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa sasa zaidi ya hekta 700,000 ndizo zinatumika katika umwagiliaji na milioni 28 zikiwa zimebaki. Hiyo ndio taarifa kubwa ndani ya Mwananchi, lakini taarifa nyingine zinasema safari ya mwisho ya Dr. Nora, Diana na Sia na ni kile ambacho kilifanyika jana katika kutoa heshima za mwisho kwa miili ya ndugu hao watatu wa familia moja katika hospitali ya Lugalo. Mwaka mmoja wa maridhiano Chadema na CCM, wakazi Kunduchi wahoji fidia kupisha mradi wa mwendokasi, na waliopoteza mali ajali ya lori wanaweza kufidiwa, huku taarifa nyingine ikisema mwalimu auawa kinyama na mtoto wake ajeruhiwa. Ni hayo ambayo utayapata katika gazeti la Mwananchi.
Nipashe inaandika kubwa, Samia atoa maelekezo mapya uuzaji wa chakula nje, wafugaji Mbarali kulipwa fidia bilioni 26 kupisha hifadhi, pamoja na ruzuku ya mbolea kutolewa. Utapata zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, na hapo anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akisikiliza maelezo ya mnufaika wa mpango wa kuwezesha vijana kwenye mifugo BBT Life Mifugo, anajulikana kama Resti Mgonja kuhusu mafanikio aliyoyapata kutokana na mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Lakini katika ukurasa wa tano kuna taarifa PM ataka vijana kupewa kipaumbele na kuendelezwa. Lakini Askofu Munga asema nimenusurika, niko salama. Zaidi katika ukurasa wa tatu. Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu katika ajali waliokufa katika ajali iliyoua ndugu wanne wa familia moja. Fundi kizimbani kwa dai la kuhujumu EFD na kuipa shoti serikali, na hiyo shoti ni ya milioni 954. Utapata zaidi katika ukurasa wa saba wa gazeti la Nipashe.
Baada ya Nipashe tuangalie Uhuru kubwa likisema hapo kuhusiana na Rais Samia atoa maagizo kwenye Nane Nane. Majaliwa aziagiza taasisi kutenga asilimia 30 za wajasiriamali. Serikali kuwatibu VIP wazazi wa watoto wanne waliofariki kwa ajali. Chongolo aipa tano serikali kutekeleza ilani ya uchaguzi. Dr. Dimwa azitaka jumuiya za CCM kusaka fursa Nane Nane, na wakulima nchini watakiwa kuzingatia taarifa za mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam, hizo ndio taarifa ambazo zipo katika gazeti la Uhuru, lakini nyingine ni kuhusu agizo bei ya shilingi 85 iangaliwe upya kwa sababu ni mzigo kwa wakulima. Miongoni mwa taarifa ambazo zipo katika gazeti la Uhuru. Sasa tuangalie Majira ambayo inaandika kuhusu Samia asema hatujafunga mipaka kuzuia mazao, lakini Dkt. Mpango yeye aanika mikakati ya Tanzania, na kituo cha utafiti polisi kushirikiana na TICD, lakini CPB ya nunua tani 35,000 za mazao. Rais Samia avutiwa na bima ya kilimo NBC na CPB kutumia bilioni 100 kununua mazao. Nazidi kuwatia moyo. Utapata pia hiyo makala ambayo iko hapo katika gazeti la Majira.
Baada ya Majira, Habari Leo inaandika Samia asema nataka tija ya kilimo, aagiza mfumo kuuza mazao nje, bei ya mbolea ipungue, ahimiza vijana soko la nyama na CCM ya mpongeza. Majaliwa aita vijana kuzitumia fursa.
Sheria kurekebishwa kuongeza viwango vya bandari. Bei ya petroli na diesel za panda Zanzibar. Samia wafariji kwa tiba wazazi waliofiwa na watoto wanne. Kanisa na ubalozi wamtafuta Mtanzania aliyetekwa. Ni taarifa nyingine hapa katika gazeti la Habari Leo. Na fundi EFD pamoja na wenzake kortini, hasara ya milioni 955 TRA.
Haya, tumalizie na hiyo ni Habari Leo ikiwa naandika hivyo. Tumalizie bila shaka na Zanzibar Leo gazeti la kule visiwani Zanzibar.
Na kwa muktasari Kubwa inaandika Hemeda sifia utekelezwaji wa ilani, ataka katiba na kanuni zitumike katika utatuzi wa changamoto. Meya wa Anjuani atembelea maonyesho Dole. Akiba ya fedha za kigeni China yaongezeka. CP Hamad awanoa wakaguzi shehia. Hayo utayapata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Tuangalie sasa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.